Nimesoma kwamba utafiti wa nasaba umeongezeka sana katika miaka michache iliyopita. Siku hizi watu wanatafuta kwenye tovuti zinazowasaidia kugundua asili yao. Sikiliza hii. Zaidi ya utafutaji 1,000 huanzishwa mtandaoni. Kila sekunde 60 ya kila siku, mamilioni ya watu wanachunguza ukoo wa familia zao. Kwa kweli wanataka kujua walikotoka. Ushawahi kufikiria kwamba moja ya faida tulizonazo kama waumini ni kuwa na chanzo kilichoongozwa katika masomo ya nasaba? Hata tunajua majina ya mababu zetu wa kwanza, Adamu na Hawa. Na hebu nikuambie, jamii ya wanadamu leo inakumbwa na mkanganyiko mkubwa na hata kukata tamaa. Kwa sababu wanapofanya utafiti wao, pia wanapuuza au kukataa simulizi la Mungu lililoongozwa kuhusu asili yetu, ukoo wetu na hata mustakabali wetu. Hii ndiyo sababu dunia leo imekata tamaa. Wakati uliopita wako unapotenganishwa na neno la Mungu, basi si tu kwamba siku zako za nyuma hazijulikani, lakini kusudi lako maishani linatatanisha na mustakabali wako unakuwa hauna uhakika. Ulimwengu wa leo unauliza, tumetoka wapi? Sisi ni nani? Kwa nini tuko hapa leo? Vema, acha nikuambie, kwa mwamini, majibu hayo yameandikwa katika neno la Mungu lililovuviwa. Ukoo wako una mizizi katika kazi ya uumbaji ya Mungu. Maisha yako ya sasa yana kusudi, na maisha yako ya baadaye ya milele yana uhakika katika mpango wa Mungu. Sasa tunaporudi leo katika 1 Petro 2, mtume ataongeza maelezo zaidi kuhusu kusudi letu la maisha leo. Kwanza, Petro anazungumzia kuhusu kukua katika Kristo. Hapa kwenye mstari wa pili anaandika kwamba tunapaswa kukua, anasema, kama watoto wachanga wanaotamani maziwa safi ya kiroho, ili kwa hilo ukue katika wokovu. Kweli tunapaswa kukua kama mtoto mchanga. Umewahi kuona au kusikia mtoto mchanga akitamani maziwa? Kweli hautalala hadi hamu hiyo itimizwe. Hiyo ndiyo picha hapa ya mwamini anayetamani sana maziwa ya neno la Mungu. Sasa kama kweli tunataka kukua katika imani, Petro anasema hapa kwenye mstari wa kwanza kwamba tutayaweka mbali, anaandika, uovu wote na udanganyifu wote na unafiki na wivu na masingizio. Kwa maneno mengine, wakati fulani tutaacha kujiendesha kama watoto wadogo. Tutafanya maamuzi ya kiutu uzima na ya makusudi kuhusu tabia zetu. Na tunapofanya hivyo, Petro anaandika, tunaweza kukua katika wokovu. Kitenzi hapa kukua kwa kweli ni passive. Anamaanisha kwamba tumeumbwa kukua. Mungu ndiye anayeleta ukuaji. Tunakula tu neno lake na kulitumia maishani. Wavulana wangu mapacha walikuwa wakitamani kukua zaidi. Tulipima urefu wao kwenye sura ya mlango ndani ya nyumba, na ukuaji wao haukuwa wa haraka vya kutosha kwao. Lakini ukweli ulikuwa hawakuweza kujifanya warefu zaidi kwa tamaa tu. Namaanisha walilazimika kula, na nitakuambia hakika walikula. Vivyo hivyo, hatuwezi kujifanya kukua kiroho. Mungu hujenga hilo ndani yetu kama sisi, anasema hapa katika mstari wa 3, ambao tumeonja kwamba Bwana ni mwema. Kwa maneno mengine, tunaendelea kula, tunaendelea kujilisha neno lake. Kwa hiyo wewe ni nani? Vema, wewe ni mtoto wa Mungu. Unapaswa kufanya nini maishani? Ukue katika Kristo. Hiyo siyo yote. Hapa Petro anaanza kuzungumza juu ya kumtumikia Kristo. Anamwelezea Yesu hapa katika mstari wa 4 kama jiwe hai lililokataliwa na wanadamu, lakini mbele za Mungu teule na la thamani.
Kweli sasa Petro anahama kutoka kwa kitalu cha mtoto kwenda kwenye tovuti ya ujenzi. Anatumia tamathali ya ujenzi hapa katika mstari wa 6. Kwa hakika ananukuu Isaya 28 mstari wa 16. Masihi Yesu ndiye jiwe la pembeni lililochaguliwa na la thamani ambalo Mungu anaweka. Nabii anatangaza kwamba yeyote atakayemwamini hatatahayarika. Basi hapa katika mstari wa 7, Petro ananukuu kutoka Zaburi 118 mstari wa 22 inayosema hivi: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Petro anaendelea sasa kunukuu kutoka kwenye mstari mwingine katika Isaya, safari hii kutoka sura ya 8 na mstari wa 14, unaoelezea jiwe hili kama jiwe la kujikwaa na mwamba wa kukwaza. Na hebu niwaambieni, hadi leo wasioamini jikwae juu ya Yesu na umkatae kabisa. Yeye si Masihi. Yeye sio kiongozi wa ulimwengu hata siku moja. Hawamtafuti, hawamtaki. Petro anaandika hapa katika mstari wa 5 kwamba sisi kama waamini tunapatana na mpango huu wa ujenzi. Anasema, ninyi wenyewe kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ukuhani mtakatifu. Kwa hivyo hapa kuna mlinganisho wa Petro. Kama vile Yesu, sasa sisi tunaitwa mawe yaliyo hai. Kwa maneno mengine, tumepata uzima kupitia muungano na Kristo. Tumeongezwa kwenye jengo hili la kiroho, hii nyumba ya kiroho. Hiyo inamaanisha kanisa. Na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni la kanisa. Sehemu nyingine za maandiko zinatuambia kwamba yeye pia ni kuhani wetu mkuu. Sasa fuatilia hili. Petro anasema hapa katika mstari wa 5 kwamba kila muumini ni sehemu ya ukuhani mtakatifu. Hilo ni muhimu kwa njia. Hii ni fundisho kuu la mageuzi ya kidini. Tunaliita ukuhani binafsi wa muumini. Na maana yake ni kwamba wewe kama Mkristo unahudumu leo kama kuhani chini ya uongozi wa Bwana. Hii inamaanisha kwamba una ufikiaji wa moja kwa moja kwenye chumba cha enzi cha mbinguni leo. Unajua, mamilioni ya watu leo huenda kwa mganga au kiongozi wa kiroho au kuhani ili kukiri dhambi zao. Naam, Mtume Petro anasema hapa kwamba kila mwamini ni kuhani. Unaweza kusamehewa dhambi zako mara moja. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuzungumza na Mungu moja kwa moja unapoungama dhambi zako kupitia Yesu Kristo, mpatanishi wako. Vema, ni fundisho la ajabu jinsi gani hili! Tumia faida yake. Zungumza na Bwana. Ungama dhambi yako haraka. Petro anaandika hapa pia kwamba kama makuhani tunaweza kutoa dhabihu za kiroho zinazokubalika kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa Petro hatuorodheshei dhabihu hizi za kiroho ni zipi, lakini maandiko mengine yanafanya hivyo. Agano Jipya linazungumzia sadaka ya imani na tumaini, Wafilipi saa 2 na madakika 17, kutoa zawadi za kifedha kwa Mungu, Wafilipi saa 4 na madakika 18, kujitoa miili yetu wenyewe kama dhabihu iliyo hai, Warumi 12:1, na hata dhabihu ya sifa na ibada, Waibrania 13 mstari wa 15. Kwa hiyo wewe ni nani? Vema, haujaumbwa na Mungu pekee. Wewe ni kuhani kama mwamini wa nyumba ya kiroho inayoundwa na waamini wengine wote. Na kwa nini uko hapa? Vema, uko hapa sio tu kukua katika Kristo kwa kusoma neno lake, lakini kutoa dhabihu za kiroho kwa Bwana. Kwa hiyo tunapaswa kukua katika Kristo na kumtumikia Kristo. Vema, sasa pamoja na hayo, Petro anatuita tumtangaze Kristo. Hapa katika mstari wa 9 anaanza kwa kutukumbusha sisi ni nani. Anasema sisi ni kizazi teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki yake mwenyewe. Nikuambie, huo ni maelezo ya ajabu kuhusu wewe ni nani na unamilikiwa na nani.
Na kwa hili Petro anaongeza, kwa nini uko hapa sasa hivi? Anaongeza, ili uweze kutangaza ukuu wa Mungu kwa dunia ya leo. Neno hili la ukuu linahusu sio tu sifa za Mungu, bali pia uwezo wake. Yeye hufanya kazi kuu. Kwa hiyo, kimsingi tunamfanya Mungu ajulikane duniani kwa kutangaza kazi yake bora ya wokovu ambayo Petro anaandika hapa, ilitutoa gizani na kutuingiza katika nuru yake ya ajabu. Na hiyo inamaanisha kutoka kwenye mkanganyiko, kutoka kwenye mkanganyiko wa ukoo wetu, asili yetu, kutoka kwenye dhana za tulikotoka, kutoka kwenye giza la dhambi, kutoka kwenye dhana za tutakakoenda. Alitutoa na kutuingiza katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo leo tuishi kulingana na ukoo wetu wa ajabu na kazi yetu ya ajabu kama makuhani. Na nini hutokea tukifanya hivyo? Basi Petro anatupa jibu hapa sasa katika mstari wa 12. Dumisheni mwenendo wenu kati ya watu wa mataifa, yaani wasioamini, uwe wa heshima, ili wanaposema mabaya juu yenu kama watenda maovu, waone matendo yenu mema na wamtukuze Mungu. Siku ya kujiliwa. Petro anaandika, dumisheni mwenendo wenu uwe wa heshima. Neno la Kigiriki linamaanisha kuwa wa heshima. Unaweza kulitafsiri pia kuwa zuri, hata la kuvutia. Maisha yako ya kuvutia na ya heshima yananyamazisha ukweli wa mashtaka kutoka kwa wasioamini, hata kama wanayasema si ya kweli. Maisha yako yanakuwa ushuhuda wa kuvutia kwa Mungu mkuu unayemtumikia. Petro anaandika kwamba watu wanaweza kuvutwa kwa Bwana na kumtukuza anapowatembelea. Hiyo inamaanisha wale wasioamini wanaokolewa na Kristo. Hii ni ukumbusho, wapendwa, kwamba watu wanatuangalia leo. Swali ni je, wanaona kitu ndani yetu ambacho kinavutia? Kitu ambacho wangependa kuwa nacho wao wenyewe, kitu wanachojua wanakosa? Au wanaona watu ambao wamechanganyikiwa sawa na wao, wakisahau wapi walitoka, bila kujua wanaenda wapi na ni wanani hatimaye. Hebu tuhakikishe kwa jinsi tunavyoishi mbele yao kwamba wanaona ubora wa Mungu wetu mkuu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.